BMG pamoja daima.
Chadema kiwilaya haijawahi kuwa na hali mbaya hata siku moja, iko imara. Na huo mwelekeo ambao Zakayo anauzungumza unaomfanya hame, Zakayo ni mjumbe wa kamati tendaji ya Chadema wilaya, nafasi ambayo kikatiba mwenyekiti ana nafasi mbili kwa kushauriana na katibu kuchagua wajumbe baada ya uchaguzi ndani ya chama. Mimi kama mwenyekiti nilishauriana na katibu wangu wa wilaya nikamteua kuwa mjumbe wa kamati tendaji. Na unapokuwa mjumbe wa kamati tendaji una haki zote. Wewe ni kiongozi wa chama kwa ngazi ya wilaya tayari. Kama kuna mwelekeo wowote ambao yeye alikuwa anauona kwamba sio mzuri, alitakiwa kuleta maoni yake, anafikiri tufanye nini. Hajawahi kuleta. Hajawahi kuleta. Kwa hiyo hizo alizosema mwelekeo ni mbaya na vitu kama hivyo ni mazingira ya kujihami tu, yale ambayo anajihami katika kuyatengeneza ili pengine hoja zake zikubaliwe zile ambazo amezitoa. Lakini kwa nyongeza ni kwamba sababu ile anayosema anaunga juhudi za rais, huwezi kusema unaacha udiwani unaenda kuunga juhudi za rais mkono wakati huo una hakika fedha za maendeleo ambazo zinatakiwa kuletwa na serikali kuu za kuja kutekeleza miradi haziji kutoka serikali kuu, haziji kwa wakati, haziji kulingana na kiwango ambacho wamesema zinatakiwa kuja. Sasa unaendaje kuunga huyu ukiwa huku huku pesa kwenye hizo halmashauri haziji? Ni shida hizo fedha. Ndio maana miradi mingi ya maendeleo haitekelezwi kwa sababu hizo fedha haziji. Unaendaje kusema unaenda kumuunga huyo mtu wakati hizo fedha haziji? Na leo unataka watu wa kuamini kwamba inawezekana wakati mwingine ukarudi kuomba. Tunakuaminije? Ulikuja ukatuambia hii simu ni Nokia, hii simu ni Nokia, naomba mnipe nafasi niendelee kutumia simu ya Nokia rangi ya nyeusi. Kama mtu mzima ukatumia gharama zako na nini. Na sisi watu wananchi tukaona mbona Zakayo anasema hii ni Nokia, tukamkubalia. Leo unarudi unataka utuambie hii simu niliona vibaya, hii sio Nokia, lakini sisi tunaona ni Nokia, hii ni Tecno, naomba mnipe hii Tecno. Unatuambia tukupe Tecno wakati tunaona ni Nokia, kwamba uende kutuwakilisha. Sisi wananchi wa kata ya Turwa, wananchi wa wilaya Tarime, sio wajinga kiasi hicho ambacho Mheshimiwa Zakayo anaweza kukifikiria. Sio wajinga kiasi hicho. Wanajua, wanamfahamu Zakayo, na ndio maana hajawashirikisha kitendo cha kutoendelea kuwawakilisha hao wananchi. Ndio maana hawajawashirikisha. Kama anaamini kitendo hicho ni sahihi, awashirikishe wananchi wake waliomchagua wakampa hiyo nafasi, kwamba jamani, mimi naenda kuunga juhudi za Magufuli kwenye mkutano wa hadhara akiwa diwani, awaage. Sasa hivi hawezi kuaga kwa sababu sio diwani. Angeitisha mkutano kabla jana au leo asubuhi, mkutano wa hadhara, kwamba mimi kwa heri jamani wananchi, hiki chama mlichonipa. Tungeona wananchi wangemwambia nini. Lakini amefanya kimya kimya. Tunaamini wananchi walimpa heshima, kwa heshima hata ya baba yake ambaye hakuwahi kusaliti chama chochote alichowahi kujiunga. Tunamkumbuka aliwahi kufunga akiwa NCR, Chadema ikamsaidia Aliendelea na udiwani wake akiwa ni siara mpaka ule muda ulipoisha wa udiwani. Kwa hiyo tuseme tu kwamba siamini kama hata ameishirikisha familia, kwamba ndugu zake, mdogo wake, mama yake na ndugu zake wa karibu wanaweza kumshauri kufanya hicho ambacho amekifanya. Lakini kwa kuwa ni katiba inatoa ruhusa ya namna hiyo, kwa maana ya katiba ya nchi, tunamtakia maisha mema huko alikoenda. Kama CCM itamteua kugombea tena hiyo kata, tutakutana kwenye ulingo wa siasa, tutaona kama wananchi ni maneno gani atawadanganya tena wananchi, kwa sababu walimpa heshima na wakati anataka kuiacha ile heshima hakuwaaga. Tutaona na yeye mwenyewe atathibitisha wananchi wa Tarime sio wajinga kiasi hicho.
Barua kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Tarime mjini, kwa maana ya mkurugenzi, kwa ajili ya kumjulisha kwamba tayari nimekwisha jivua udiwani. Kwa hiyo baada ya hapo tume ya uchaguzi itaitangaza kata ya Turwa kuwa iko wazi, na baada ya hapo tutarudi kuhakikisha kwamba tunaikomboa kata ya Turwa na inarudi kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaahidi kwamba Chadema itafutika Turwa. Taifuta.